Mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo duniani kwa wakati huu, kwa moyo mkunjufu nikukaribisha katika Star TV habari. Yako mengi sana yamejiri kutwa nzima, lakini miongoni mwa habari za uhakika zaidi ambazo zimepita katika chumba chetu cha habari ni pamoja na wakulima wa kahawa wilayani Kyerwa kule mkoani Kagera wataka wataalamu wa kilimo kufanya utafiti kuhusu ugonjwa unaoshambulia mibuni. Mtazamaji, kwa hayo na mengine mengi, kwa moyo mkunjufu ni kusihi ungane nami ndani ya hizi dakika 60. Karibu. Mwenyeji wako kwa wakati huu, jina langu hilo hapo, Kinara Charles Machugu. Tuanze na habari za kitaifa ambapo kamati ya kudumu ya bunge ya budget imesema kutokulipwa madeni ya wakandarasi na watoa huduma kumekuwa kukichangia kukithiri kwa utekelezaji wa bajeti ya serikali katika kipindi cha miaka 5 mfululizo. Mwanahabari wetu Joyce Ngerangera toka jijini Dodoma na undani wa habari hii.
Changamoto hizo zimebainishwa bungeni jijini Dodoma na mwenyekiti wa kamati hiyo Oran Njeza wakati akitoa taarifa ya utekelezaji wa shughuli za kamati kwa mwaka 2024.
Na kwa kuwa tangu mwaka 2022 ilipofanyika tathmini ya kina na kubaini serikali inadaiwa shilingi bilioni 3,200, na tangu kipindi hicho haijafanyika tathmini ya kina kama hiyo. Kwa hiyo basi Bunge linaazimia masuala yafuatayo: Serikali kufanya tathmini ya kina ya madeni yote ya wazabuni, wakandarasi na watoa huduma, na kuanzia mwezi Februari hadi Aprili ili kubaini kiasi gani serikali inadaiwa. Serikali kuweka ukomo wa siku 90 wa uhakiki wa madeni kwa kufanya mabadiliko kwenye sheria ya usimamizi wa fedha za umma sura 348 ili kuondoa kisingizio cha kuchelewesha kulipa kwa sababu ya kufanya uhakiki.
Baada ya kamati ya bajeti na kamati ya kudumu ya bunge ya uwekezaji na mitaji ya umma kutoa taarifa zake, baadhi ya wabunge wakapata fursa ya kujadili.
Jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la SGR. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imefanya jambo kubwa kwenye hili eneo. Si jambo baya kusema kwamba serikali imefanya vizuri kwenye hili eneo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kufanya vizuri na fedha ambazo tumewekeza hapa zaidi ya trilioni 27, usimamizi ukoje kwenye eneo hili? Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kuwekeza fedha zote hizi alafu stesheni za mizigo zikakosa barabara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ukiangalia serikali imeweka fedha nyingi na za kutosha vyuo vikuu. Wanafunzi wengi wanamaliza vyuo, lakini wakishamaliza tunaangaliana mtaani, vijana hawana ajira. Na leo kati ya tatizo na changamoto kubwa ambayo leo inatuumiza ni swala la vijana kukosa ajira. Sasa ni vizuri tukaangalia sasa tukapeleka fedha kwenye yale maeneo ambayo yanaweza kuleta matokeo ya haraka na vile vile yakaongeza ajira.
Naiomba serikali itekeleze kwa vitendo ushauri wa Bunge wa kuiunganisha mifumo ya kisasa inayotumiwa na Mamlaka ya Mapato, Halmashauri, Mamlaka ya Bandari na Mamlaka ya Manunuzi. Tumekuwa tukilisema jambo hili, kuna haja ya kuone. Faida yake ni nini? Kwanza, itaongeza uwazi, itadhibiti ubadhirifu, udanganyifu katika malipo ya kodi.
Kutoka bungeni jijini Dodoma, Joyce Ngerangera, Star TV.
Asante. Ni taarifa ya mwanahabari wetu Joyce Ngerangera toka kule jijini Dodoma. Tukisonga mbele kwa wakati huu, serikali imeahidi kushirikiana na watafiti wa sekta binafsi. Hii ni kwa ajili ya kubuni na kusambaza viuatilifu hai. Hivi ni vile ambavyo havitumii kemikali, ikiwa ni kampeni ya kuchochea kilimo hai kwa mazao ya chakula, mboga mboga na matunda ili kulinda afya za walaji katika soko la ndani na kimataifa. Tupate taarifa zaidi.
Katika tukio la uzinduzi wa bidhaa sita za mazao ya kimkakati zinazozalishwa na kampuni ya Plant Biodefenders ya mjini Moshi, mkurugenzi wa maendeleo ya mazao katika Wizara ya Kilimo Nyasebwa Chimagu amesema mwelekeo wa sekta ya kilimo nchini ni wa kibiashara, hivyo haikwepeki kwenda sambamba na soko la kimataifa kupitia afya ya mimea isiyo na viuatilifu vyenye viambata vya kemikali.
Viuatilifu whether ni hai au vya kemikali ni bidhaa za afya ya mimea, na mfano mzuri ndio huu kwamba Dr. Neva na wenzake walifanya utafiti wakagundua Vuruga na bidhaa nyingine ambazo leo tunazizindua. Kwa hiyo nitoe wito kwa watafiti wote kwamba tafiti zao wanazozifanya zisiishie tu kwenye makaratasi, zifikie hatua ya kuzalishwa na kuwafikia watumiaji walengwa.
Plant Biodefenders ndio wazalishaji wa kiuatilifu hai cha Vuruga kilichogunduliwa na mwanasayansi na mtafiti Dr. Neva Mwambela, ambaye anasema mbali ya Vuruga, bidhaa nyingine za asili zilizozinduliwa zitadhibiti visumbufu katika mazao ya kimkakati hususan parachichi, kahawa, tumbaku, korosho na hata mboga mboga na matunda.
Viuatilifu au mbolea za sumusumu zina athari kwa mazingira, zinachosha udongo, lakini uzalishaji wake sio endelevu. Tunataka kwenda na suluhisho la bidhaa za asili ili uzalishaji uwe mkubwa, lakini pia uwe endelevu. Hizi zote tumetafiti na tumesajili na zimethibitika ubora wake. Kwa leo tumezindua bidhaa sita ambazo ni mpya kwa ajili ya kusaidia wakulima wa Tanzania na mahali pengine popote duniani kwa ajili ya janga la wadudu waharibifu wa mazao kwenye mazao hasa ya mkakati.
Zanzibar ni eneo ambalo limedhamiria kujikita katika matumizi ya viuatilifu visivyo na kemikali kupitia uzalishaji wa Plant Biodefenders, ambapo katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Ali Hamisi Juma ameainisha uhitaji mkubwa wa bidhaa za kilimo zisizo na mabaki ya kemikali katika kisiwa hicho.
Sisi kule Zanzibar tuna soko kubwa la mboga mboga kwenye mahoteli yasiyopungua 700. Ni kwamba soko hili linahitaji zaidi mazao yaliyokuwa hai. Jamani, sisi Zanzibar hatuna luxury ya kuwa na ardhi kubwa. Kwa hiyo tusipofanya hivi tutategemea muda si mrefu ardhi itakuwa imechoka, na uwepo wa kampuni kama Plant Biodefender inatupa sisi nafasi ya kuona sasa kumbe hili linawezekana.
TPHPA sisi ndio tunasajili viuatilifu hivi kwa ajili ya matumizi ya kudhibiti visumbufu vya mimea kwa maana ya magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao. Tutaendelea kushirikiana na Biodefender.
Katika mtiririko huo wa kilimo hai, kampuni hiyo pia imeanza uzalishaji mbolea lishe ili kuongeza uzalishaji wenye manufaa na tija. Angelo Mwaleka, Star TV.
Shukran Angelo Mwaleka. Kampuni ya mgodi wa dhahabu wa Geita GGML yenyewe imeridhia kutoa kiasi cha shilingi milioni 422 kwenye halmashauri ya manispaa ya Geita ili iweze kukamilisha miradi 34 iliyokwama kwa muda mrefu. Mwanahabari wetu Salma Mrisho na undani wa habari hii.
Akizungumza katika baraza la madiwani, mkurugenzi wa manispaa Geita Yefred Myenzi amesema fedha hizo za uwajibikaji kwa jamii zitatekeleza miradi kwenye sekta ya elimu na afya ifikapo Juni 2025 iwe imekamilika ili wananchi wapate huduma. Miradi viporo vya CSR kwa mwaka 2024 ni kiasi cha shilingi bilioni 5.4.
Tuweke mpango maalum wa ukamilishaji wa hiyo miradi, na hili sasa linaenda kujibu baadhi ya zile hoja: ukamilishaji wa nyumba ya mtumishi kule Nshinde, ukamilishaji wa zahanati ili Bomba Mbili na yenyewe ibakie ikiwa na zahanati, pale Buhalahala kuna zahanati, maeneo mengine ambayo kulikuwa na zahanati zimekaa muda mrefu. Ninaamini ndani ya miezi hii ambayo sasa tumepewa idhini, sisi tutatumia mwendo kasi katika kutekeleza hili.
Mkuu wa idara ya mipango manispaa ya Geita Ndalo Simon amesema ujenzi wa jengo la kitega uchumi na kukamilisha uwanja wa mpira wa Magogo ni miongoni mwa vipaumbele vya miradi ya CSR 2025.
Ameelezea kwamba tayari kibali tulishakipata, kwa hiyo wenzetu wanaendelea na taratibu zao za ndani kwa ajili ya kuwapata wakandarasi wa kutekeleza miradi hiyo ambayo tulikubaliana. Lakini tunalo jukumu pia la kuandaa miradi ya mwaka 25 ambapo tayari pia tulishawaeleza wenzetu GGM kwa ajili ya kuanza mchakato huo.
Nao baadhi ya madiwani wamewasilisha changamoto zinazowakabili katika kata zao.
Zahanati ya Bung'wangoko nafikiri ilianza kujengwa kabla hujazaliwa, lakini ukarabati wake umekuwa haupo tu, lakini kwa nyuma ilikuwa kwamba zahanati za zamani zikarabatiwe, lakini hiyo imeona tu basi labda kwa sababu iko porini sana. Mheshimiwa, hebu jaribu kuangalia, mtafakari, Tatue matatizo ya wananchi.
Kwenye eneo la uwekezaji Bomba Mbili wanavuta bangi, skanka na vitu vingine ambavyo inapelekea wale watoto badala ya kuingia madarasani wanakwenda kukaa, na tumesha wakurupusha zaidi ya mara mbili mara tatu. Sasa ndio maana hii changamoto tumeileta ili iweze kupatiwa ufumbuzi.
Katika hatua nyingine, madiwani wamemshukuru Rais kwa kuipa manispaa sambamba na miradi mbalimbali ya kimaendeleo.
Sasa hivi tunapozungumza, mkandarasi yuko site akiwa anatekeleza mradi wa barabara wa kilomita 17 wenye thamani ya bilioni 22.23. Ni fedha ambazo hatukuwa tumezipata kwa wakati mmoja katika kutekeleza miundombinu ya barabara.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.
Shukran Salma Mrisho. Wadau wa malikale nchini wametakiwa kujadili marekebisho ya kanuni za malikale na makumbusho kwa kuzingatia namna zitakavyowezesha matumizi ya teknolojia ya kisasa ya mawasiliano katika uhifadhi na utangazaji wa vivutio ili kusaidia uhifadhi endelevu na kuvutia watalii wengi zaidi katika maeneo haya. Tupate taarifa zaidi.
Wito huu umetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Hassan Abbasi jijini Dar es Salaam alipokuwa akifungua kikao kazi cha wataalamu wa wizara hiyo na wadau wa malikale kilicholenga kujadili kanuni za utekelezaji sheria ya mambo ya kale sura ya 333 ya mwaka 1964.
Tunakutana katika leo kikao hiki, dunia ikiwa imeenda kwenye digital. Sasa hilo nalo lazima mlitazame. Yaani malikale, mambo kale sio vitu vya kale, ni past, present na future, si ndio? Kwa hiyo pia hizi kanuni, ndugu wajumbe, niwaombe sana tufanye tafakuri nini fursa ya teknolojia mbalimbali tulizonazo kwenye kuhifadhi, kuendeleza, kuzitangaza na kuzilinda malikale. Kuna mambo ya AI yanaingia vipi? Kwa sababu nimesema tunaitazama hii sekta miaka 100 ijayo. Sasa bila legal na kanuni kuweka frameworks, inawezekana huko mbele mkurugenzi hapo wa makumbusho ukaweka AI pale mbele, ukija unaiuliza tu magofu Bagamoyo yako mangapi ya kale, watu wakaprotest kwamba hii ni against sheria.
Kwa upande wao, mkurugenzi wa idara ya malikale Daktari Christowaja Ntandu pamoja na mkurugenzi wa makumbusho ya taifa Daktari Noel Lwoga wameelezea umuhimu wa kikao kazi hicho.
Jukumu letu kama Wizara ya Maliasili na Utalii, kubwa kama idara ya mambo ya kale, ni kuhakikisha kwamba tunaandaa miongozo na kanuni mbalimbali za kuweza kusimamia sekta hii ya malikale.
Kanuni zinakwenda kuimarisha sasa na kuweka fursa nzuri kwa jamii, mtu mmoja mmoja, taasisi binafsi na taasisi zingine za serikali kuweza kuwekeza kwenye eneo la makumbusho hizi, na tunaweza kuweka utaratibu wa namna ya kupata kibali cha kuanzisha makumbusho, namna ya kuendesha makumbusho hizo, lakini pia kutoa uwiano mzuri wa namna ya kuendeleza na kuendesha makumbusho hizi.
Sheria ya mambo ya kale sura ya 333 ilitungwa mwaka 1964 na kufanyiwa marekebisho kwa mara ya kwanza mwaka 1979, ambapo maboresho ya mwisho yalifanyika mwaka 2022 ambayo yaliimarisha mifumo ya kitaasisi kwa ajili ya kusimamia sekta ya malikale.
Taarifa yake Grace Mileo. Wakazi wa vijiji vinavyozunguka hifadhi ya jumuiya ya wanyamapori ya Makame kule wilayani Kiteto mkoani Manyara, wao wamefanikiwa kupunguza uwindaji haramu wa wanyamapori kwa asilimia 99 katika kipindi cha miaka 5. Twaha Kivale na taarifa zaidi.
Mafanikio hayo yamejiri kwa ushiriki mkubwa wa wananchi wa vijiji vinavyozunguka hifadhi hiyo, ikiwemo kutoa taarifa kwa askari wa wanyamapori, hatua iliyopelekea vitalu vyote kupata wawekezaji. Supuku Korinje Olekao ni katibu wa Makame WMA Kiteto, anabainisha ongezeko la wanyamapori.
Vitalu vyote vilipata wawekezaji kwa sababu wawekezaji wanapenda kuona sehemu ya ulinzi unafanyika wa kweli na wanyama wapo. Kwa sasa kutokana na hivyo tumepata kampuni Tatu kwenye vitalu vyote, na kampuni hizo zimeingia kwenye mjadala mkubwa, zimeingia kwenye competition mpaka wakashinda. Na kutokana na hilo mapato yameongezeka, na kwa kipindi cha miaka 5 Makame WMA imegawa zaidi ya milioni 600 kwa kila kijiji kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo.
Sambamba na kunufaika na mapato yatokanayo na hifadhi ya Jumuiya ya Wanyamapori WMA Makame wilayani Kiteto, bado kumekuwepo na changamoto za matumizi bora ya ardhi yaliyotengwa na serikali za vijiji husika. Remigius Mwema ni mkuu wa wilaya ya Kiteto, anafafanua uvamizi wa maeneo ya malisho ya mifugo kuvamiwa kwa ajili ya kilimo.
Sasa changamoto ni kwamba huyu ametoka nje ya wilaya ya Kiteto. Lakini kitu kingine ni kwamba wakati mwingine huenda amekaribishwa na mwana Kiteto mwenyewe kwa kumwaminisha kwamba njoo kuna shamba. Kwa hiyo hawa wanakuwa ni kama vile madalali fulani ambao wanatafuta watu, wanawaaminisha kwamba kuna maeneo, na kwa sababu wale watu wanavyokuja hawafuati utaratibu wa umiliki wa maeneo, anakuja anachukua fedha, anampachika kwenye eneo la hifadhi, na matokeo yake ndio kama haya.
Wakazi waishio pembezoni mwa hifadhi ya WMA Makame wanabainisha ushiriki wao katika uhifadhi wa mazingira na wanyamapori.
Kusimamisha ulinzi, na mpaka sasa hivi tunasema kwamba tunajitahidi, kwa sababu tusingekuwa tunajitahidi tusingekuwa na misitu ambayo mlioona, kwa sababu yale maeneo ambayo mlipitia kule Losia ilikuwa imeshakuwa peupe, lakini kwa bahati nzuri na kwa sababu ya ulinzi wa WMA yameshakuwa ni mapori sasa.
Kabla ya kuwa na WMA au carbon, hapakuwa na maendeleo ya aina yoyote hapa. Baada ya kupata WMA, miradi imeongezeka, watu wamehamasika, maana tu walikuwa wanahamasisha vikao. Kwa hiyo watu ni kwa moja kwa moja watu wameelimika kuhusiana na uhifadhi wa mazingira.
WMA imegawa fedha zaidi ya milioni 760 kwa vijiji wanachama zitokanazo na biashara ya hewa ukaa na milioni 200 zitokanazo. Twaha Kivale, Star TV, Dodoma.
Watanzania wameshauriwa kuhamasisha watoto wao kupenda kusoma michepuo ya sayansi na hisabati ili taifa liweze kupata wataalamu wengi katika sekta ya sayansi na teknolojia ili kukuza uchumi wa nchi. Taarifa ya mwanahabari wetu Elisha Ndalo inasomwa hapa studio.
Shuleni sekondari ya Mwanza, hamasa kwa wanafunzi wa sayansi na hisabati inafanyika kupitia taasisi ya teknolojia Dar es Salaam DIT kampasi ya Mwanza, ikiwa ni kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi, teknolojia, uhandisi na hesabu inayofanyika Februari 11 ya kila mwaka, ambapo mhadhiri msaidizi kutoka taasisi ya teknolojia Dar es Salaam kampasi ya Mwanza Juma Magambo na afisa miliki na mtaalamu wa mambo ya mazingira wanaeleza umuhimu wa masomo hayo.
Kozi hizi za science kwa sababu zina wigo mpana wa kujiendeleza na kuingia katika taaluma mbalimbali. Kwa hiyo na wahamasisha wanafunzi wote,
Wasichana na wanawake Tanzania nzima waweze kuchangamkia fursa za kujiunga na masomo ya sayansi na teknolojia ili kuendeleza na kukuza uchumi wa nchi yetu.
Mwandamizi taaluma wa shule ya Mwanza Sekondari Neema Malima anasema ujio umekuwa ni chachu kwa wanafunzi kwa kuwa shule hiyo ina michepuo ya sayansi ambayo inasaidia kuandaa vyema vijana.
Tunalo somo la food and nutrition ambapo watoto wakitoka hapa wanaweza kwenda kusoma food science, na wakati combination zingine zinatusaidia kupata madaktari, mainjinia na wataalamu wa sayansi wengi. Kwa hiyo tunawashukuru sana DIT, wametupa hamasa sana kwa watoto wetu.
Baadhi ya wanafunzi wanaosoma michepuo ya sayansi na hesabu wanaeleza manufaa waliyopata kupitia elimu iliyotolewa na DIT.
Yaani kwa mfano kuna wengine si tunasoma lakini hatujui kwamba yani tunasoma tu ile basi tunasoma, lakini baada ya kuelezea pale tumeelewa kwamba tunaweza kusoma laboratory science, fashion and design, engineering, electronic engineering.
Naweza kusema kwamba kwangu mimi inaweza ikawa na manufaa na kunisaidia, mfano katika kipengele cha usindikaji wa ngozi, nimeelewa katika masuala ya ngozi.
Kwa kweli kutokana na kuja kwao nimejifunza kwamba kuna mambo mengi na kuna fursa nyingi kutokana na kombi za science.
Kila mwaka dunia huadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi, teknolojia, uhandisi na hesabu, ambapo taasisi ya DIT kampasi ya Mwanza Wametumia maadhimisho hayo kuhamasisha wanafunzi wa sekondari jijini Mwanza.
Wakulima wa kahawa kule wilayani Kyerwa mkoani Kagera wao wamewataka wakulima wa kilimo hicho kufanya utafiti kuhusu ugonjwa usiojulikana ambao unashambulia mibuni na kuikausha, hali inayotishia uzalishaji wa zao hilo. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu huyu hapa, Mariam Emil.
Wakulima wa wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera wamesema wamekuwa wakistaajabu kuona mibuni yao ikikauka na kunyauka, ambapo licha ya kupatiwa ushauri wa kitaalamu wa kuing'oa mimea hiyo, bado changamoto hiyo imekuwa ikiendelea.
Mwanzoni walituambia tukate, unakata tawi jingine linashikwa, unakata tawi jingine linashikwa mpaka mbuni unaisha. Sasa hiyo ikaonekana kwamba sio suluhisho.
Lakini wakati mwingine tumekuwa tukileta kero zetu zinazohusiana na habari za kahawa kwa hawa maafisa kilimo kwa kuona kwamba wanaweza wakafanya utafiti na kutuletea msaada, lakini mpaka sasa msaada bado umekosa.
Baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera lililoketi kujadili na kupitisha makadirio ya bajeti kwa mwaka wa fedha wa 2025/2026, huku baadhi ya madiwani wakielezea hofu ya uzalishaji wa zao hilo kupungua kutokana na ugonjwa huo.
Tunategemea kahawa kwa mapato ya ndani. Kwa hiyo ninavyoona kipindi kinachokuja cha mavuno ya kahawa, mapato hayatakuwa sawa.
Kwa kweli kuyumba kunaweza kukawepo tusipopata dawa na utaratibu mwingine wa kumaliza kero hiyo.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kyerwa Sengerema Mayala amesema kuwa kuna timu ya wataalam 7 ambao wanaendelea kupita katika kila kijiji kutoa elimu kwa wakulima juu ya hatua za kuchukua dhidi ya ugonjwa huo,
ambao wataalamu wale wamepewa mafunzo na kituo chetu cha Maruku. Wataalamu hao sasa kwenye kila kata wanaendelea kuwahamasisha wananchi kutoa taarifa, lakini pia wananchi wetu tayari wanauelewa mzuri wa namna ya kutatua changamoto hiyo.
Aidha, halmashauri ya wilaya ya Kyerwa imepanga kukusanya na kutumia zaidi ya shilingi bilioni 50 kwa mwaka wa fedha wa 2025/2026. Mariam Emily, Star TV, Kagera.
Chama cha Mapinduzi CCM kimehimiza serikali kuongeza kasi ya utekelezaji wa ilani yake kwa kuharakisha ujenzi wa barabara 4 za Mika Kirongwe, Tarime, Serengeti, Sanzati Nata na Musoma Busekera ili kufungua fursa za kiuchumi katika mkoa wa Mara. Habari zaidi huyu hapa mwanahabari wetu Sadik Hunga.
Akizungumza na wakazi katika wilaya za Rorya na Tarime, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Steven Wasira ameyasema hayo na kusisitiza kuwa barabara hizo zina umuhimu mkubwa katika kufungua fursa za kiuchumi kwa wakazi mkoani Mara.
Za barabara ziko 4 katika mkoa wa Mara ambazo kwa bahati mbaya zote bado hazijakamilika. Tuna barabara inayotoka hii ya Mika kwenda Kirongwe, tuna barabara ya kutoka Tarime kwenda Serengeti, tuna barabara ya kutoka Sanzati kwenda Nata hadi Mugumu, na tuna barabara inatoka Musoma kwenda Busekera. Barabara zote hizo ziko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hatuendi kuzungumza jambo jipya, tunaenda kuhimizana namna ya kutekeleza ilani ya nini.
Awali akitoa taarifa juu ya miradi hiyo, meneja TANROADS mkoa wa Mara Mhandisi Vedastus Maribe na mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi wamesema kuwa ni imani yao kukiona Chama cha Mapinduzi kinashughulikia miradi ya barabara na maji.
Katika mwaka huu wa fedha ulioanza tarehe 1 mwezi wa 7 2024, ambapo bajeti yake tunaendelea kuitekeleza, imetengewa shilingi bilioni 1.5 kwa maana ya kuanza kujenga kwa kiwango cha lami. Utusaidie basi kusukuma kule ambapo imekwamia ili iweze kamilika, mchakato wa kuitangaza uanze ili iweze kujengwa.
Mradi wa maji wa Rorya kwenda Tarime umelizungumza, nashukuru kweli kweli, unayafahamu haya Na nina hakika utayasimamia.
Tunataka mtuunganishe sisi na watu wa Kenya ili na sisi tunufaike na biashara zinazotoka Kenya. Tunataka watu wetu hao wanyonge waweze kufanya biashara mpakani pale Kilongwe kama barabara itafika upande ule.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Stephen Wasira yupo mkoani Mara kwa ziara ya kikazi katika wilaya za Rorya, Tarime na Serengeti. Sadiki Unga, Star TV, Mara.
Shukrani Sadiki Unga. Zaidi ya wakazi 4,000 katika kijiji cha Rukwa wilayani Songwe wamekosa huduma ya maji safi na salama baada ya mradi wa maji uliokuwa ukitekelezwa katika kijiji hicho kushindwa kukamilika kwa wakati. Taarifa zaidi tuungane na mwanahabari wetu Laudens Simkonda.
Wananchi hawa wa kijiji cha Rukwa wameeleza machungu yao kutokana na kushindwa kukamilika kwa wakati mradi huu wa maji ambao ulianza kutekelezwa tangu mwaka 2021.
Mabomba yamekuja muda mrefu, tukafurahia hii fursa kusema tunapata maji vizuri kwa furaha, kina mama tusihangaike. Matokeo yake mabomba toka yamefika yako hapa hapa, hatuelewi kinachoendelea.
Tuliambia kwamba maji yanakuja, kama sisi tunavyotuona sisi ni walemavu, kufuata maji kwa umbali mrefu siwezi. Kwa hiyo walivyosema wanatuletea mabomba, nikasema hapa itakuwa ni fursa nzuri hata kwa sisi walemavu ambao tujiwezi kubeba maji kwa muda mrefu. Sisi tunaomba Mheshimiwa Rais aingilie kati kwa sababu hatuelewi nini hatima ya mabomba, mwisho wake ni nini, yamewekwa hapa chini.
Watu wa Rukwa maji haya wanasubiri kwa hamu, wanalazimika. Kwa mfano, kuna watu ambao wanaishi karibu na mwambao wa Ziwa Rukwa, wanaenda kuyachota yale maji kuyatumia kwa ajili ya mahitaji. Ni maji ambayo sio salama.
Karibia simenti 200 au 200 na zaidi imeharibika, yani zimeganda zote. Sasa ni jambo ambalo kidogo ndipo wakati mgumu kwenye kata yetu.
Diwani wa kata ya Udinde Mheshimiwa Pasco Kapingu ameeleza kuwa mara kadhaa amefuatilia swala hilo.
Kama bajeti ilitengwa, nini kilisababisha mradi usiishe kwa wakati mpaka hela irudi? Lakini hii imekuwa riski sana kwa sisi viongozi wa kuchaguliwa. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani, viongozi wenzangu wenye vitu wa vijiji, tulipita kwenye mikutano kuwaaminisha wananchi kwamba sasa tumekombolewa, badala yake tumeonekana waongo.
Mhandisi Boniface Mfungo ni meneja mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira wilaya ya Songwe, amesema wanautambua mradi huo na kueleza kuwa wametenga bajeti ya kukamilisha ndani ya mwaka huu wa fedha 2025.
Kwa hiyo nadhani sasa hivi ni kazi chache za kufanya finishing ya ile nyumba ya mtambo, kufanya finishing ya tenki na kulaza sasa mtandao wa mabomba kutoka pale kwenye kisima mpaka kwenye tenki. Lakini hii ya distribution tayari ilishakuwepo, kwa sababu mwanzoni nilisema kwamba kulikuwa pale kuna mradi ambao ulikuwa unahudumia ambao walikuwa wakipata maji Udinde. Kwa hiyo network ya ugawaji maji ipo tayari. Kwa hiyo pale ni issue ya kuingiza maji na kutoa kwa ajili ya kufeed sasa kwenye ile distribution line.
Huu ni moja ya mradi mkubwa ambao unategemewa na wananchi zaidi ya 4,000 wa kijiji hiki cha Rukwa. Lakini changamoto kubwa hapa kwa wananchi ni kwamba mabomba haya yamelala hapa zaidi ya miaka 4 na hawaoni kinachoendelea. Laudent Simkonda, Star TV, Songwe.
Shukran Laudens Simkonda. Halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kule mkoani Pwani imewasajili maafisa 346 kwa ajili ya kusimamia zoezi la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Mwanahabari wetu Josephine Mwaiswaga ametuandalia taarifa kamili.
Akizungumza na maafisa wasimamizi wa daftari la kudumu la wapiga kura wakati akifungua mafunzo ya siku mbili ya kuwajengea uwezo wa maafisa hawa, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Bagamoyo Shauri Selenda amewataka maafisa hao kusimamia misingi ya majukumu waliopewa, ikiwa ni pamoja na kutoa onyo kwa mawakala watakaoingia katika vituo ambavyo hawakusajiliwa.
Mawakala wote wa vyama vya siasa ambao wataingia kwenye vile vituo vya kuandikisha, ni wakala tu aliyeapishwa ndiye ataruhusiwa kuingia kwenye vituo vile. Nimewaasa waandikishaji wote kuhakikisha kwamba wanatumia weledi wao, wanatumia uelewa wao, wanatumia ujuzi wao kuhakikisha kwamba Watanzania wote wenye sifa na hasa wanabagamoyo wenye sifa wanaandikishwa kwenye daftari lile. Wote wa vyama vya siasa ambao wataingia kwenye vile vituo vya kuandikisha, ni wakala tu aliyeapishwa ndiye ataruhusiwa kuingia kwenye vituo vile.
Aidha, mkurugenzi mtendaji huyo halmashauri ya Bagamoyo Selenda ametoa rai kwa wakazi wote wa wilayani Bagamoyo kujitokeza kwa wingi kushiriki kwenye zoezi hilo la kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Sasa nitoe rai kwa wanabagamoyo wote kujitokeza. Tuna vituo takriban 156.
Katika kata halmashauri yetu ya wilaya Bagamoyo kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwa kujiandikisha, wale wenye kubadilisha taarifa zao na wale ambao wanaboresha taarifa zao ili wawe na haki ya msingi ya kupiga kura.
Baadhi ya maafisa waandikishaji katika daftari la kudumu la wapiga kura ambao wamesajiliwa katika zoezi hilo, nao wakaelezea namna wanavyokwenda kusimamia kwa weledi zoezi hilo.
Nishukuru serikali, tumepokea mafunzo katika zoezi zima la uandikishaji wa daftari la kudumu la mpiga kura. Tunaahidi serikali tutaenda kufanya kazi kwa weledi, kwa uaminifu mkubwa.
Kifupi, naahidi Tume ya Uchaguzi na serikali kwa jumla kwamba tutakwenda kutekeleza majukumu tunayoelekezwa leo hii na kesho kwa ukamilifu na kwa kuzingatia sheria na kanuni za uchaguzi.
Bagamoyo imetoa mafunzo kwa maafisa 346 walioapishwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ili kusimamia zoezi hilo la uandikishwaji katika daftari la kudumu la wapiga kura, na tayari imewaapisha mawakala kutoka vyama vya siasa ili kufuatilia mwenendo mzima wa uandikishwaji katika daftari hilo. Nikiripoti kutoka mkoa wa Pwani ni Josephine Mwaiswaga wa Star TV.
Twende katika mapumziko mafupi, tutakaporejea itakuwa ni wasaa wa Jicho Letu Mkoani. Hii ni Star TV, mimi ni Kinara Charles Machugu.
Msimu wa sikukuu, yes, yes, nice to meet you. Hello, Mr. Right.
Star Times, si mchezo, katuni za watoto, si mchezo, burudani ya soka, si mchezo, tunafunga mwaka, si mchezo, Star Times, si mchezo.
Sio mchezo kupitia Star Times msimu wa sikukuu. Hapa unashuhudia burudani za Bongo Star Search msimu wa 15 Beyond Borders kila siku ya Jumapili saa 3 usiku na vionjo ni kila Jumatano saa 2:30 usiku ST Swahili pekee. Na wapenzi wa tamthilia za hapa nyumbani, tamthilia mpya kali yenye viwango vya kimataifa Nice to Meet You kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 na dakika 45 usiku. Ile reality show ya Hello Mr. Right msimu wa 6 kila siku saa 4 kamili usiku kupitia ST Bongo. Watoto hawajasahaulika kupitia chaneli mpya ya ST Toon. Msimu huu wa sikukuu lipia kifurushi cha Mambo au Smart na tukubusti mpaka Uhuru ama Super mwezi mzima bure, na wale wa Uhuru na Super ukilipia mwezi utapata siku 3 zaidi bure. Ama jiunge na dikoda ya antena pekee kwa shilingi 25,000 au dikoda ya dish full set kwa shilingi 56,000 tu. Si mchezo msimu huu.
Nimefanikiwa kupata kazi kwa muda baada ya kutumia platform ya Nafasi. At first nilidhani ningeweza kuona listi za kazi na kuweza kuapply mwenyewe kwenye app, lakini nikaelewa kuwa app yenyewe ina apply kwa niaba yangu. Nikaweza kupata taarifa za interview na kujua nimechaguliwa kufanya interview zipi kwenye app. Kupitia Room ya God ilirahisisha zoezi zima kuwa rahisi, tofauti na mwanzo.
Imebainishwa kuwa mazingira duni na ukosefu wa mahitaji muhimu kwa wanafunzi kumechangia baadhi ya wanafunzi kupata ufaulu hafifu wa masomo yao. Tupate taarifa zaidi.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Buyagu iliyopo katika halmashauri ya wilaya Geita mkoani hapa, Leogadias Miliko, amesema hayo wakati akipokea msaada wa mahitaji kwa wanafunzi waishio katika mazingira magumu wakiwemo yatima, vikiwemo viatu, madaftari, mabegi na viatu, sketi, mashati na kaptula kutoka kikundi cha Faraja kinachoundwa kwa njia ya WhatsApp.
Mwanafunzi yeyote ambaye hana mahitaji ya msingi ya kumwezesha kusoma vizuri kama wanafunzi wengine, kimsingi atakuwa mtoro, kwa sababu atakuwa anajisikia mpweke, atakuwa na huzuni kwamba angetamani kuwa na mahitaji kama watoto wengine. Kwa hiyo kimsingi anaona kama shule haina maana sana, kwa sababu kama sare hana na mahitaji mengine ya msingi.
Awali akikabidhi msaada huo, mratibu wa kikundi hicho cha Faraja kwa njia ya WhatsApp Emmanuel Mkuwi, ambaye pia ni mtangazaji wa kituo cha Radio Free Africa makao makuu Ilemela jijini Mwanza, ameiasa jamii kuona kuwa suala la kuwasaidia wahitaji ni wajibu wa kila mwanajamii.
Watoto hawa hawakuomba kuishi maisha wanayoishi leo. Hawakutamani kwamba wazazi wao wasiwepo duniani. Watoto hawa hawakuandika barua kwa Mwenyezi Mungu kwamba wao wazaliwe katika hali duni ya kushindwa kupata mahitaji yao. Wewe ni daktari, kama ni mwalimu, kama ni mwandishi wa habari, kama ni askari polisi, kama ni waziri, sehemu yoyote utakayokuwepo, jitahidi sana utumie fursa hiyo kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wana uhitaji.
Asteria Charles Kuitega ni mzazi na Chacha Matiku ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kisomeko, wakatumia tukio hilo kuiasa jamii.
Mtoto hana hata uniform, sweta ni changamoto. Mtoto anaamua anakifika shuleni labda anakaripiwa na mwalimu, mwisho anakuwa mtoro.
Wadau wengine ikiwemo wazazi wenye nafasi ya kuweza kusaidia wasichoke, waweze kuwasaidia watoto. Tusiache kuwapa sapoti hata kama wana hali ngumu, lakini tuangalie namna ya kuweza kuwasapoti.
Baadhi ya wanafunzi, Betty John Hassan anayesoma darasa la 7 shule ya msingi Buyagu na Abel Moto anayesoma darasa la 4 shule ya msingi Kisomeko wakatumia fursa hiyo kupaza sauti zao.
Wengine tulikuwa hatuna madaftari, ila sasa hivi tumepata madaftari, tutajitahidi kusoma kwa bidii.
Nilikuwa sifiki shuleni kwa sababu nilikuwa sina sare. Nikaona wanafunzi wenzangu wanaenda shuleni na sare, mimi sina sare, narudi nyumbani.
Jumla ya wanafunzi 29 kutoka shule tano za msingi za Buyagu, Kisomeko, Kasungamile, Nyamuswa na Kagondo wamenufaika na msaada huo. Kutoka mkoani Geita, Renato Maseko, Star TV.
Punde ni habari za biashara na uchumi. Bodi ya Pamba Tanzania TCB inataraji kuwawezesha wakulima kuzalisha mbolea hai kutoka lita 400,000 za sasa hadi kufikia lita milioni 7 mwakani ili kuongeza tija katika uzalishaji wa zao la pamba.
Mbolea hai ni miongoni mwa vitu vinavyochangia kuongeza uzalishaji wa zao la pamba katika wilaya ya Meatu mkoani Simiyu kwa kuongeza virutubisho kwenye majani ya pamba na kufanya matunda ya pamba kuwa makubwa na hivyo kuongeza uzalishaji.
Asilimia kubwa sana ya malighafi zinatokana na mazingira ambayo wakulima wanafanya nini, wanayaishi, ikiwemo wakulima ambao wanafuga wanaweza kupata samadi ambayo ni kati ya malighafi inayohitajika kwa ajili ya uzalishaji wa mbolea hai. Lakini virutubisho vingine ambavyo havipatikani kwenye mazingira yao, hivyo vyote huwa vinagharamiwa na Bodi ya Pamba na kusambazwa kwenye maeneo husika ili kuwawezesha wakulima kukamilisha sasa malighafi zote zinazohitajika kwa ajili ya kutengeneza hiyo mbolea hai.
Ongezeko la uzalishaji wa pamba katika msimu wa pamba uliopita unasababisha afisa ugani wa kijiji cha Mwambiti wa mradi wa Jenga Kesho Iliyo Bora BBT na wakulima wa kijiji cha Mwambiti kukusanyika na kuanza kutengeneza mbolea hai itakayotumika kwenye mashamba katika msimu huu.
Na mbolea hii katika ekari moja mkulima amevuna kuanzia kilo 900, 1000 mpaka 1200, ambao tumezoea kabla mbolea hai kuja watu walikuwa wanavuna kwa ekari moja wanavuna kilo ngapi? Kilo 200, 250, akaenda sana 300.
Pale nyuma nilikuwa ninalima, nikilima hekari 10 ninaweza nikaambulia kilo 2000, kilo 1600, kilo 2500, nimepanda sana.
Wakati huo huo, Bodi ya Pamba imesambaza vinyunyizi mbeleko kwa wakulima wadogo wa pamba, ambapo baadhi ya vinyunyizi hivyo vinakabidhiwa kwa baadhi ya wakulima wilayani Meatu.
Jumla ya vinyunyizi mbeleko 100,000 vitasambazwa kwa wakulima wa pamba nchi nzima. Na vinyunyizi mbeleko hivi kwa asilimia kubwa sana vinawalenga wakulima wale ambao wana mashamba madogo. Kama tulivyoona katika maeneo mengine, kuanzia mwaka jana Bodi ya Pamba imetambulisha matumizi ya ndege nyuki kwenye Kuulizia wadudu waharibifu wa zao la pamba na ndege nyuki. Asilimia kubwa sana ya wakulima inayohudumia ni wale wakulima ambao wana mashamba makubwa.
Siku ya leo nakabidhi pampu 15 kwa wakulima wa kijiji cha Mwambiti.
Sumbua. Mama Samia tunamshukuru sana kutuletea pampu sababu ya madudu. Madudu yanatusumbua sana mama mdogo kwenye mashamba yetu.
Mwisho wa habari za biashara na uchumi. Hii ilikuwa ni taarifa yake Paulina David, imesomwa hapa studio na Frankie Tawa. Vita vya kibiashara kati ya Marekani na Uchina vinaonekana kupamba moto kwa ushuru wa tit for tat wa asilimia 10 ya bidhaa za China kwa Marekani sasa unaanza kutumika Jumatatu hii. Grace Meleo na undani wa habari hii.
Kwa kutimiza kile alichokisema wakati anawania nafasi ya urais wa Marekani, kwa sasa vingi kati ya vile alivyoahidi ameanza kuvitekeleza. Rais wa Marekani Donald J. Trump amepandisha ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa zote za chuma na aluminium kwenda Marekani, akimaanisha kutoka taifa la China. Katika kulipiza kisasi, China ilitangaza mipango ya kutoza ushuru kwa asilimia 10 hadi 15 kwa bidhaa, ikiwa ni pamoja na makaa ya mawe, gesi ya kimiminika na mafuta yasiyosafishwa kutoka Marekani. Marekani na Uchina hapo awali zilimaliza vita vya kibiashara wakati wa utawala wa kwanza wa Trump baada ya miezi 18, baada ya China kukubali kununua bidhaa zaidi za Marekani, huku Marekani ikishikilia kuweka ushuru wa juu zaidi kwa bidhaa za China. Lakini kwa sasa vita mpya ya kibiashara imeanza kushika hatamu. Tukiangazia ukanda wa Gaza. Katika hatua muhimu chini ya makubaliano ya hivi karibuni ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas, majeshi ya Israel yamejiondoa katika eneo la kimkakati huko Gaza. Kwa sasa jeshi la Israel limekamilisha kujiondoa kutoka kwa ukanda wa Netzarim, njia muhimu ambayo hapo awali iligawanya ukanda wa Gaza. Hatua hiyo itasaidia kurahisisha harakati huru za Wapalestina kati ya maeneo ya kaskazini na kusini mwa Gaza. Ni sehemu ya makubaliano ya hivi karibuni ya kusitisha mapigano na Hamas. Kufuatia kuondolewa kwa wanajeshi wa Israel, Wapalestina waliokimbia makazi yao wameanza kurejea makwao. Wakati huo huo, Rais wa Marekani Donald Trump ameendelea kusisitiza wazo lake la Marekani kuchukua umiliki wa ukanda wa Gaza na kupendekeza kuwa sehemu za eneo hilo linaweza kugawiwa mataifa mengine ya Mashariki ya Kati kusaidia katika juhudi za ujenzi mpya. Kwingineko, katika hotuba yake ya kuadhimisha miaka 77 ya kuanzishwa kwa jeshi la wananchi wa Korea Kaskazini, Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amesema ushirikiano wa usalama kati ya Marekani, Japani na Korea Kusini ulioanzishwa chini ya njama ya Marekani ya kuunda kambi ya kijeshi ya kikanda kama NATO, ambayo imekaribisha kukosekana kwa usawa wa kijeshi kwenye peninsula ya Korea na kuibua changamoto kubwa kwa mazingira ya usalama ya jimbo. Kiongozi wa Korea Kaskazini hatakubali uamuzi wa Rais Donald Trump kukutana naye na kufufua diplomasia hivi karibuni. Sasa tuweke nukta kubwa katika habari hii. Salamu za pole zimeendelea kumiminika kufuatia kifo cha rais wa kwanza wa Namibia Dr. Sam Shafiishuna Nujoma, ambaye pia anatambuliwa kuwa baba wa taifa hilo. Sam Nujoma ambaye aliongoza vita vya miongo mitatu vya kupigania uhuru wa Namibia kutoka kwa utawala wa kibaguzi wa Afrika Kusini amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 95. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amemtaja Nujoma kwamba alikuwa na msukumo mkubwa katika mapambano ya ukombozi wa nchi yake dhidi ya utawala wa wazungu wachache.
Naye Mfalme Charles wa Uingereza ni miongoni mwa viongozi walioomboleza kifo cha Nujoma, akimwelezea kama mtu aliyekuwa na dhamira ya maisha ya uhuru na demokrasia na kwamba mchango wake katika historia ni mkubwa.
Grace Meleo na baadhi ya habari zilizotikisa katika ulimwengu wa kimataifa. Lakini tuende katika mapumziko mafupi, nikirejea hapa muda si mrefu kutoka hivi sasa, habari za michezo na burudani kwa ajili yako.
Panda na DSTV nasi tukupandishe kwa kukupa burudani isiyo na kifani.
That's a lot.
Kuanzia tarehe 13 Januari hadi Machi 31, lipia kifurushi cha juu na DSTV itakupandisha kwenye kifurushi cha juu zaidi kwa mwezi mzima bure kabisa.
Let's do this.
Kama una bomba, lipia shangwe na DSTV itakurusha hadi kwenye compact.
What a day he's having! The brothers-in-law just got to town.
Panda tukupandishe na DSTV.
Hizi ni habari za michezo na burudani kwa ajili yako. Kocha mkuu wa timu ya Tanzania Prisons Aman Josia amesema klabu yake itacheza kwa kuheshimu klabu ya Simba, ikiwa ni pamoja na kutofanya makosa kwa lengo la kupata matokeo bora katika mchezo wao wa ligi kuu ya NBC utakaopigwa Jumanne hii kwenye uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Amani, kocha wa zamani wa Biashara United ya Mara pamoja na timu ya Geita Gold ya mkoani Geita, amesema amewaandaa wachezaji wake kisaikolojia kukabiliana na Simba kwa vile klabu hiyo ina wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa wa kimbinu.
Unapopata nafasi ya kucheza mechi kama hizi, unapaswa uwe na confidence zaidi, kwa sababu anaweza kukupunish kwa sababu ya mental. Kwa hiyo nadhani tumejiandaa psychologically action ambazo tunazijua kutoka kwa Simba, kwa maana ni watu ambao wana uwezo wa kumiliki, kutengeneza nafasi na kushinda, na last game wametoka kusare. Kwa hiyo tunaamini kwamba effort kubwa itakuwa kushinda kwenye mechi hii. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumevianalyze na kuweka kwenye vichwa vya wachezaji kujaribu kuwa wavumilivu kama wanataka matokeo kwenye mechi hii.
Kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids amesema mabadiliko ya benchi la ufundi wa Tanzania Prisons yatafanya mchezo huo kuwa na ushindani mkubwa, japo kwa lengo lao ni kupata ushindi katika mpambano huo.
Yeah, every match in the second round is difficult. All teams are playing.
Katika duru hili la pili, kila mchezo ni mgumu. Kila timu inacheza ili ipate kitu, na utakuwa ni mchezo wa ushindani kama michezo mingine ya ligi kuu ya NBC, na tunafanya maandalizi mazuri, na unajua utakuwa ni mchezo mgumu kwa kuwa kwa sasa wana kocha mpya, hivyo tumejiandaa kupata ushindi.
Structures the new coach has put in, and we have to be prepared for all possibilities.
Nahodha msaidizi wa klabu ya Simba Shomari Kapombe amesema mchezo huo utakuwa mgumu kutokana na timu zote kuhitaji alama tatu, huku Tariki Simba Tanzania Prison akisema atajitahidi kufuata maelekezo ya benchi lao la ufundi.
Na siku zote ambao tumekutana na Prison huwa mechi inakuwa iko tofauti kidogo, lakini sisi kama wachezaji tumepokea mafunzo yetu vizuri kutoka kwa benchi letu la ufundi, na imani kesho tunaenda kwenda kufanya vizuri kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu.
Sisi mechi zote tunajiandaa kwenda kutafuta matokeo chanya. Hakuna mechi ambayo tutaenda tutasema labda hii ni mechi ya kawaida au ni mechi ndogo kwetu, lakini sisi tunajiandaa kwenda kutafuta matokeo dhidi ya Simba. Kwa namna gani? Ni vile ambavyo mwalimu ameamua na atatuelekeza jinsi ya kwenda kupambana na Simba.
Prison iliyo nafasi ya 14 kwenye msimamo wa ligi imejikusanyia alama 17 katika michezo 17 ya ligi iliyocheza na italazimika kushinda mchezo huo ugenini kwa lengo la kuepuka mstari mwekundu wa kushuka daraja msimu huu. Bwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.
Shukrani Bwana Shomari. Wadau wa michezo na mashabiki wa timu ya Pamba Jiji FC hapo Mwanza wamesema usajili wa dirisha dogo uliofanywa na uongozi wa timu hiyo umeifanya klabu hiyo kuonyesha ushindani katika michuano ya ligi kuu ya NBC nchini. Tupate taarifa zaidi.
Kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, wadau na mashabiki wa soka walioshuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC baina ya timu ya Pamba Jiji FC na Azam FC uliomalizika kwa Pamba kuibuka na ushindi wa bao 1-0, wanasema wachezaji wapya na wale wa zamani wameonyesha uwezo mkubwa dimbani na kuomba timu hiyo kuungwa mkono.
Kupongeza uongozi wa klabu ya Pamba Sports Club pia na mkuu wa mkoa wa Mwanza Kwa kazi nzuri ambayo wameionyesha ya usajili katika dirisha hili la pili. Kwanza kabisa utaona wachezaji wanajiamini, wana ball control, wana speed, wana maamuzi ya haraka, na utaona kabisa hata ule upambanaji umebadilika. Na tunajilaumu ni kwa nini mwanzoni hatukuweza kufanya jambo hili ambalo tumelifanya kwa hivi sasa. Mbali ya kuwa kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa.
Shukuru Mungu kweli kweli, wachezaji wameweza kujitoa, viongozi wetu wa jiji, lakini pia mkuu wa mkoa na jopo lake lote wameweza pia kutoa motisha na wachezaji wameweza kupambana kweli kweli. Azam ni timu kubwa, lakini kiuhalisia tu kwamba tunapaswa kuwapongeza sana sana wachezaji wetu.
Tumebakiza Yanga kuja mahali hapa na yeye ajiandae kwa kunyolewa, na sisi si timu ndogo ya kuwaziwa kushuka daraja. Wawazie Ken Gold huko wa kushuka. Pamba ni timu kubwa Tanzania.
Licha ya kuchomoza na ushindi, mashabiki wa timu ya Pamba wameonyesha kutoridhishwa na suala la usimamizi wa sheria 17 kwa waamuzi wa mchezo huo.
Sema waamuzi wamekuwa na matatizo makubwa sana. Ukiangalia achilia goli walokataa, lakini walikataa penalti. Striker yule Tex namba 9 alivutwa katika eneo la penalty box, lakini refa akapeta na kibendera alikuwa anaiangalia ile. Kwa hiyo naweza nikasema pia waamuzi wawe makini, wanatufungia sana wakifuatilia ligi yetu. Yamekuwepo makosa, wanasingizia ni makosa ya kibinadamu, lakini
Mwamuzi kiukweli, mimi kilio changu nikipeleke moja kwa moja kwa viongozi wa TFF ambaye ni Rais Wallace na kabineti yake. Timu kubwa ikiwa inacheza na timu ndogo, kiukweli wananyanyasika timu ndogo.
Wakati huo huo, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ametimiza ahadi ya timu ya Pamba Jiji FC kwa kuwakabidhi wachezaji wa timu hiyo shilingi milioni 15 kati ya milioni 30 kufuatia ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Azam FC, ikiwa ni sehemu ya makubaliano walioingia na wachezaji.
Marefali wachezeshe mpira wa miguu kwa mujibu wa sheria za mpira wa chama cha soka zilizowekwa duniani, ili hata amani itawale kwenye viwanja vya michezo. Marefali wasiwe chanzo cha kuondoka kwa amani, halafu baadaye waseme uwanja fulani una vurugu. La hasha, wao watusaidie kuimarisha amani kwa kutenda haki.
Kwa sasa Pamba Jiji FC imefikisha alama 18 baada ya kucheza michezo 18 katika ligi kuu ya NBC inayoshirikisha timu 16. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.